Interruption.
Na naomba msamaha kwa yale kilichotokea sasa hivi ya interruption.
We're going to pray for two things.
Tutaenda kuombea maombi mawili.
Today is that good day.
Siku ya leo ni siku nzuri sana.
The Lord has blessed us.
Bwana Yesu ametubariki mno siku ya leo.
Amen.
Amen.
To be alive is a blessing.
Kuwa hai ni kitu cha baraka mno.
I say to be alive
Narudia tena, kuwa hai ni baraka mno.
is a blessing. And it's very easy to take it lightly.
Na ni rahisi sana kuchukulia kupuuzia.
It's very easy to take it for granted.
Na ni rahisi sana kuchukulia kupuuzia.
But to be alive is a blessing.
Narudia, kuwa hai ni kitu cha baraka sana.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And so we're going to pray for two things.
Kwa hiyo tutaenda kuombea maombi mawili.
Number one, we're going to pray for any delay that we experience in our blessings or in anything we've been waiting for.
Ombi la kwanza tutaenda kuombea kinyume cha yale kitu kinachokutu
Any delay,
kucheleweshwa. Tutaenda kuombea yale macheleweshaji ambayo yanatokea katika maisha yetu.
if we've been waiting for any blessing,
Kucheleweshwa. Kama tumekuwa tukisubiri baraka zozote,
if we've been waiting for any answer,
na kama tumekuwa tukisubiri majibu yoyote,
and there is a delay because of the devil,
na kama kuna kucheleweshwa kwa namna yoyote na yule shetani,
we have to pray.
ni lazima tuombe.
I don't want to take time, but I want you to remember that the delays is one of the devil's priority.
Sitaki kuchukua muda mwingi sana, nataka tu kuwakumbusha kwamba kucheleweshwa ni kitu ambacho shetani anakitumia namba moja.
How many believe that?
Wangapi mnaamini hicho?
You have to believe.
Lazima uamini hiko.
I see some of you, your hands are not going up because you're already tired and then this in the morning.
Naona wengine hamnyanyui mikono yenu sababu mmechoka, ni asubuhi sana sasa hivi.
But this church,
Lakini hili kanisa
we like to have you participate in the service.
tunapenda sana wewe ushirikiane nasi katika ibada.
You can just sit there, just sit there.
Yaani hataki tu ukae tu hapo tujikalie tu hapo.
So we make you participate.
Kwa hiyo tunakuomba na wewe ushiriki katika ibada.
And so delays is one of priorities to the devil.
Kwa hiyo kucheleweshwa ni kitu ambacho shetani anakitumia cha kwanza kabisa.
He works hard to make sure we do not receive the promise of God to us.
Shetani anafanya kazi kwa jitihada sana ili tusipokee baraka zetu kutoka kwa Mungu.
And if he's successful,
Na kama amefanikiwa,
he will disrupt your faith.
atakuharibia imani yako wewe.
Mungu atusaidie sana.
Mungu, may God help us.
And so we're going to pray.
Kwa hiyo tena kuomba,
If there be any delay,
kama kuna kucheleweshwa kwa aina yoyote
and the devil is behind the delay,
na shetani yuko nyuma ya huko kucheleweshwa, siku hii ya leo, siku ya leo, siku ya leo ni lazima kuacha.
today, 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 it's got to stop. I said today, it has to stop.
Siku ya leo ni lazima kuacha.
Lazima izimike leo.
Lazima isimike leo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Today, any delay that the devil is behind, it has to stop today.
Siku ya leo machelewesho yote yale, kama shetani yuko nyuma ya machelewesho, ni lazima kuzimika siku ya leo.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
I will be very happy to see you holding your blessings.
Nitafurahi sana kukuona wewe umeshikilia baraka zako.
I will be very happy to see you holding your blessing.
Nitafurahi sana kukuona wewe umeshikilia, umeambatana zile baraka zako.
And I know you have many things you're waiting from God.
Najua unasubiri vitu vingi kutoka kwa Bwana.
I don't believe that God is behind the delays.
Siamini kabisa kama Mungu ndiye anasababisha wewe kucheleweshwa kwako kwa baraka zako.
Most of the delays, the devil is behind the delays.
Machelewesho mengi shetani yuko nyuma yake.
But God has given us authority.
Lakini Mungu ametupa mamlaka.
I said God has given us authority
Lakini Mungu ametupa mamlaka.
and has given us encouragement to hold on to faith.
Na ametupa encouragement kushikilia imani zetu.
Faith is going to do it.
Imani ndio inaweza kutusaidia.
Praise the Lord, everybody.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu.
Praise the Lord, everybody.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu.
We're going to pray.
Tutaenda kuomba machelewesho aina yoyote,
Any delay, not only over to us, but even our children,
sio tu kwetu sisi na hata kwa watoto wetu pia, ni lazima yakamilike, yastopishe siku ya leo.
it has to stop today. And I want you to take this home as well.
Nataka pia ukienda Uchukue hii maombi pia nyumbani.
Never settle or never be okay when you're not receiving what you've prayed for.
Usikubali au usiridhike kama haujapokea baraka zako.
We have that tendency. You just say, well, I'm just waiting on God.
Tunayo mazoea kusema tunamsubiri Mungu,
God is waiting on us to take authority.
lakini Mungu anatusubiri sisi kuchukua mamlaka.
There are things God will never release them so easy.
Kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kuruhusu hivi hivi kirahisi rahisi.
Because if He releases so easy,
Kama akiruhusu kirahisi rahisi hivi hivi, wewe hautayaheshimu hayo maombi.
you will not respect them. I'm going to say one more time.
Nitarudia tena,
Any gift you receive so easy,
yale zawadi ambazo unazipokea kirahisi rahisi, hautaviheshimu hizo zawadi,
you will not cherish it. You will not hold it and protect it.
hautavilinda hizo zawadi na kuziheshimu.
This is why for those of us who took so much to find a wife or a husband,
Na ndio maana wale ambao wamehangaika sana kutafuta mume na mke, ukimpata yule mume au mke, na kama mtu akitaka kuja kumuiba huyo mume wako au mke wako, utaona kitakukuta cha moto.
when you find one, and then somebody tries to come up, you'll find out. I said you'll find out.
Narudia tena, cha moto utakiona.
I know I'm saved.
Najua nimeokoka, lakini nasema najua mimi nimeokoka,
I said, I know I'm saved. But sometimes things get too much.
lakini wakati mwingine vitu vina maji yamezidi unga.
Are we together?
Tuko pamoja.
And so never come close to my wife.
Kwa hiyo nakuonya tu usije ukamsogelea mke wangu.
Hallelujah, somebody.
Haleluya somebody.
I paid too much to find this woman.
Nimelipia gharama kubwa mno kumtafuta huyu mke.
I prayed for months and years.
Nimeomba kwa miaka na miezi kumtafuta mke.
All I'm trying to say,
Nachotaka kusema ni hiki.
delays,
Yale kucheleweshwa,
you have to know why is the delay is happening.
ni lazima ujue kwa nini machelewesho yanatokea.
Amen, somebody. I said amen, somebody.
Amen. Nasema amen somebody.
Some of you look tired already.
Wengine mnaonekana mmechoka choka kidogo.
Rebuke the devil.
Mkemee shetani.
See, the devil wants you to be oppressed and depressed.
Unajua shetani anataka uwe umekuwa umenungunika, umehuzunika.
But you have to choose to say no.
Lazima uchague kusema hapana.
The devil doesn't have mercy
Shetani hana huruma
that he'll feel so bad for you
kama anakuonea huruma vile na kufanya wewe una furaha.
and make you happy. Anybody knows the devil making somebody happy?
Na umeshamwona mtu yote ambaye anamfanya shetani anafurahia?
He will never make you happy.
Shetani hatakupa kuruhusu wewe uwe na furaha.
The Bible says, a thief comes back to steal, kill, and destroy.
Biblia inasema mwizi anakuja kuua, kuchinja na kuharibu.
I'm going to say, I'm not a preacher today, but I'm going to say again.
Nitarudia tena, mimi sio mhubiri lakini nitarudia tena.
Every day when the devil wakes up in the morning,
Kila asubuhi shetani anapoamka asubuhi,
if he ever goes to bed,
kama anaenda kulala,
when he starts his day,
akianza asubuhi, siku ya asubuhi ile,
three goals. Three goals.
ana malengo matatu.
Malengo. Only three goals.
Ana malengo matatu: kuiba, kuchinja na kuharibu.
To steal, kill, and destroy. Are we together?
Tuko pamoja?
Look at your neighbor.
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani yako shetani anakuja kwa ajili yako wewe ili kuua, kuiba,
Tell your neighbor, the devil comes after you to kill, I mean to steal, steal, kill, and destroy.
kuua na kuharibu.
Look at your neighbor again. Say, I'm going to say one more time.
Mwangalie jirani yako tena,
Tell your neighbor, I want you to look at me.
mwambie jirani yako nataka uniangalie mimi.
You look nice and look cute.
Umependeza, lakini umependeza kidogo, umependeza sana sana,
Look at your neighbor and say, the devil don't care about all that.
lakini shetani hajali jinsi ambavyo umependeza.
I know you got your extension and your hair looking good,
Umepata weave na nywele zako zimependeza,
but the devil don't care about all that.
lakini shetani hajali yote hayo.
Look at your neighbor and say, the devil's coming after you
Mwangalie jirani yako, mwambie shetani anakutafuta wewe.
to steal, kill, and destroy and take your wig off.
Anataka kuua, kuchinja na kuharibu na kukutoa nywele zako feki kwenye kichwa chako.
The devil can hit you so bad that you take your wig by yourself, you just take it off.
Shetani anaweza kukutwanga Vizuri sana mpaka mwenyewe ukang'oa zile nywele zako feki ukazing'oa ng'oa kwenye kichwa chako.
He don't play.
Shetani hachezi.
I said he don't play.
Nasema shetani hachezi.
Sijui kwa Kiingereza, lakini unajua kuna mtu ameshikilia nguo na mkono.
I'm not sure if you understand, but have you ever seen somebody holding their clothes with their hand?
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
But today,
Lakini leo, siku ya leo,
we are going to block and stop any delays.
tutaenda kustopisha
Kucheleweshwa.
kucheleweshwa kwa aina yoyote ile.
Any delay.
Kucheleweshwa kwa namna yoyote.
I think we're going to pray only for this one.
Naona tuombee tu ombi moja tu, maana ni kubwa mno.
It's so big. Some of us were supposed to be married a long time ago.
Wengi wetu tunataka tuwe tumeolewa miaka mingi iliyopita,
Some of us are supposed to be married a long time ago.
na wengine wanaume watakuwa wamekuwa wameoa wanawake siku nyingi zilizopita,
And you don't believe the devil has been delaying you.
na hauamini kwamba shetani ndio anayekuchelewesha wewe.
Some of you have been waiting for children.
Wengine mmekuwa mkisubiri watoto,
You think God is behind that.
mnafikiria Mungu yuko nyuma ya hiyo kucheleweshwa.
Some of you have been waiting, including me, waiting for money.
Wengine mmekuwa mkisubiri kwa pesa zije.
I mean, Pastor Lund and I, I'm telling you, we've been serving God and believing God He's going to give us some money somehow.
Unajua sisi tumekuwa tukimtumikia Mungu, tukimwamini Mungu, tunasema Mungu atatupa hela wakati fulani.
When I was 15, I said, God will give me money.
Nilipokuwa na miaka 15 nilisema Mungu atanipa pesa.
Before I knew it, I was 20.
Dada Gladys kama sijajua alikuwa na miaka 20.
Before I knew, when I was 15, I was waiting, praying God to give me money.
Nilipokuwa na miaka 15 nilikuwa naomba kwamba Mungu anipe pesa.
Sijakaa vizuri na miaka 20.
Before I even started, I was 20 years old already.
And then before I know, I was 30.
Na kabla sijakaa sawa sawa nilikuwa na miaka 30.
Money was not coming.
Hela haiji.
Before I knew, I was 40.
Na kabla sijakaa sawa sawa nilikuwa na miaka 40.
Do I have 40s in the house? Do I have 40s in the house?
Na watu ambao wana miaka 40 ndani ya nyumba.
Anybody 40 years old in the house?
Watu wana miaka 40 humu ndani, nyoosha mikono.
I said, anybody 40s in the house?
Miaka 40 nyoosha mikono.
Look at you waiting for money.
Nyie wote mnasubiri pesa miaka yenu 40.
And before I knew, I was 50.
Na kama sijakaa sawa sawa nikawa na miaka 50.
I kept on waiting.
Nikawa nazidi kusubiri na pesa ikisubiri.
Man, we had to take our prayer to another level.
Lazima tuongeze maombi kwenda kwenye,
We had to take our prayer to another level.
lazima tuchukue maombi yetu kwenye level nyingine kabisa. Oh,
Ilibidi tupeleke maombi yetu kwenye level nyingine.
so ilibidi tupeleke maombi yetu. We had to take our prayers to the next level.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
All I'm saying is, any delay in your life,
Nachosema ni yale kucheleweshwa kwa aina yoyote katika maisha yako.
if it's a contract and the devil is behind the delay,
Kama ni koto na shetani yuko nyuma hiyo kucheleweshwa, siku ya leo, nasema siku ya leo lazima isimamishwe siku ya leo.
today, I said today, the delay got to stop. I said the delay got to stop. Kucheleweshwa.
Siku ya leo kucheleweshwa ni lazima kusimamishwe leo kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Hold the hand of your neighbor. Come on, elder.
Shikilia mkono wa jirani yako.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus Christ.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Come, mama, come. In the name of Jesus. I want you to pray.
In the name of Jesus. Nataka uombe.
Hallelujah. Let's all of us pray.
Hallelujah.
Open your mouth. Let's pray for spirit of delay come out in our life in every area.
Tufungue midomo yetu tuombe hiyo spirit of delay itoke katika maisha yetu, kucheleweshwa.
Everybody pray, even the children, please open your mouth because everybody has delay in their life in every kind of every area. Wherever is, everybody has their own area. Let's pray. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja tena mbele zako mfalme wa mbinguni na duniani. Tunakushukuru kwa asubuhi ya leo.
Kwa jina la Yesu.
Asante kwa upendo, asante kwa afya njema.
In the mighty name of Jesus.
Wewe uliyesema kwenye maneno yako, tuje mbele zako kwa shukurani asubuhi ya leo.
In the name of Jesus.
Tunakushukuru Baba, tunakushukuru kwa uzima, kwa afya njema, akili njema.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunashuka mbele zako Bwana, tunalibariki jina lako Mfalme, tunalitukuza jina lako Mwokozi.
Umetuwezesha kufika nyumbani mwako, sio kwa mkono wetu, ni kwa sababu tu ya neema yako. Asubuhi ya leo Baba, tumeweza kuona asubuhi ya leo na watoto wetu na familia zetu wako wazima, ni mkono wako, hatujafanya lolote zima.
Tunasema asante kwa upendo wako, tunasema asante kwa ukuu wako, tunasema asante maana unatuwazia yaliyo mema. Biblia inatuambia katika kitabu cha Jeremiah 29:11 kwamba unajua mipango unayotuwazia Baba.
It's only because of mercy and grace we are here. Oh my Father, my King, we thank you.
You know the plans you have for us, O God.
We thank you for the blood of Jesus. We thank you for the mercy.
Plans of good and not evil, to give us expected future, Father God, we thank you because, Lord, you said, come to me unto you, Lord, all those who are weary and heavy laden, and I shall give you rest.
We thank you for the grace, my Father, my King, neema yako inatutosha. Neema yako asubuhi ya leo imetuwezesha kuona siku ya leo, mfalme wa mbinguni na duniani. We are not taking anything for granted.
Father God, you said, Father, to take all our sorrows, to take all our heavy laden, and to take it unto your feet, O God.
We thank you. We thank you for who you are, King of glory. Our Heavenly Father, we thank you. We appreciate for who you are.
Because you care for us, O God.
My Father, my King, tunakuja tena asubuhi ya leo, tunaomba ututakase.
Because you died on the cross for us, O God, to set us free.
Wewe uliyosema kwenye maneno yako, if my people call by your name, they will humble themselves and pray and ask for forgiveness.
Father, who the Son sets free is free indeed, O Lord Jesus. Father God, you have given us authority. Father, what you spoke in the book of Matthew, chapter 28, when you are speaking to your disciples, that all power and authority is given unto me.
You forgive us and heal us when we turn away from our wicked way. We turn away from our wicked way, we repent.
Therefore I send you.
We ask you to forgive us this morning.
You told us, therefore I sent you to the world to cast out devils, to raise the sick, to lay hands on the sick and they shall recover, to cleanse the leper, and to raise the dead.
Forgive our children, forgive our unbeliever. Tunakuja Baba, tutakase tena, tunaomba moyo wako unyenyekevu. Tunakataa moyo wa pride, ujuaji, kukuzoea wewe, tunakataa asubuhi ya leo.
Father God, you spoke, Father, that you have given us authority to cast out devils, to cast out devils, every spirit of delay, any spirit of delay, in the mighty name of Jesus, we cancel them in Jesus' name.
We pray for humbleness heart this morning. My Father, my King, Roho Mtakatifu, tukiomba ibada ya leo tunaikabidhi kwako. Tunakanseli roho ya delay, spirit of delay kwenye finance, toka kwa jina la Yesu. Roho ya delay kwenye finance toka, tunakuamuru toka kwenye maisha yetu, kwenye kanisa.
We demolish them in the name of Jesus. We bind them and command them to go to the pit of hell in the name of Jesus.
Spiritual delay in your finance, come out in the name of Jesus.
We go against the spirit of delay in Jesus' name.
Come out, come out in the name of Jesus.
Devil, we command you in the name of Jesus Christ.
Kwenye kanisa hili, kwenye maisha yetu, financial spiritual delay kwenye finance, zile hela ulizotuahidi tunaamini tutazipata kwa jina la Yesu.
Get your hands off our life. Get your hands off our finance. Get your hands off our career. Get your hands off our prosperity.
Roho ya delay toka kwenye finance zetu, toka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Get your hands off our children.
Roho ya delay toka kwa wale ambao wanategemea kuoa, kuolewa, inayozuia watu kupata waume sahihi na wake sahihi.
Get your hands off our healing. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Tunakuamuru toa mkono wako sasa katika jina la Yesu. Umeshindwa, roho ya delay umeshindwa.
In the mighty name of Jesus, we bind the devil and all his schemes and plans he has on us.
My God, my King, Mungu mwema, tunakemea ila spiritual delay kwenye watoto wetu ambao wako tayari kuolewa na kuoa.
We cancel them all in the name of Jesus. By the blood of Jesus Christ.
We pray that you give them the husband and wife from you. Oh my God, my King, King of glory, masia roho ya delay kwa wale ambao wanategemea kupata watoto, tunaikemea, tunaidestroy sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, by the blood of Jesus.
Toa mkono wako, umeshindwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto na Bwana akukemee kwa jina la Yesu. Roho ya delay kila area katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, by the blood of Jesus.
Wanahitaji kazi nzuri, walioko shule wanaotaka kufaulu, wanaotegemea biashara tunakemea, walio expect business, my God, my King, ila roho ya delay toka kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, by the blood of Jesus, in the name of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, in the name of Jesus, we demolish, we destroy, we render you powerless in the name of Jesus.
Wanaombea biashara nzuri katika jina la Yesu, ila roho ya delay toka katika jina la Yesu. Kila area kwenye maisha yetu, watoto wetu watakatifu wako tuna destroy kwa jina la Yesu. Toa mkono wako, umeshindwa.
You devil, we render you powerless in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus.
You are under our feet. The one in us is greater than the one in the world. Katika jina la Yesu, shetani umeshindwa na mapepo yako umeshindwa, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto rako yemaho ariko yemakosie makore yemaho ariko sie makore oya aria kosia, kila vipingamizi, kila delay toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto orekolia makosi mekei moho ariko yemaho sia makoremaho.
Rokoshimando robosaya, Rokotaramando robosaya, Rikotaramando robosaya, Rokotaramando robosaya, Rokotaramando robosaya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Riakoshindaramando robosaya, Makoshindarasandarabariko, Rokotaramando robosaya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo.
Walio expect kwenda college kupata hela ya college, provide roho ya delay toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto rako yemahosia ukalia maho, hata hitaji la kanisa katika jina la Yesu.
Rokoshandaramando robosaya, Rokotaramando robosaya, kwa jina la Yesu. Rokotaramando robosanda, Rokotaramando robosaya. You devil, you are defeated in the name of Jesus. By the blood of Jesus.
Yule mwovu anayezuia chochote kanisani hapa kufanyika ambacho tunakiexpect, tunakukemea roho ya delay, toka, toka vile ambavyo vimepangwa kwenye kanisa hili kumanifest, who manifest, who shall be, it shall be, it shall be, because you are not a man that you lie.
Rikoshandaramando robosaya, Rokotaramando robosaya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rakoshandaramando robokuya, Ramando robosanda ramando robokuya, kwa damu ya Yesu. Baba, tunakubariki, tunalibariki jina lako tunalitukuza jina lako Baba.
It shall come to pass, it shall come to pass.
Asante kwa kutulinda Baba, asante kwa kutukomboa Baba from the spirit of delays, oh God.
Uliyopanga kwenye kanisa hili, you shall come to pass, my Father, my King, King of glory, kwa kuwa mkono wako una nguvu, mkono wako una nguvu ya kuperform uliosema.
Thank you for the breakthrough, oh Lord. Thank you for breaking every chain of Satan. Thank you, Lord Father. Thank you for your blood, Lord Jesus. Thank you for your blood, Lord Jesus.
Rako leko saya ikasia kolema hoya maha ariko ya makosi makaya maho reoya isaya reko ya makosia kolema ko ariko ya maho saya riyama reoya sia koria mako.
Thank you for deliverance, oh God. Thank you for freedom, oh God. Thank you, Father, for hearing our prayers. Thank you, Father, for freeing us. In Jesus' name, we go against every work of Satan, any delays on our life, at work, at home, on our children, on our future. We cancel them all in Jesus name.
Umeshinda, tunaharibu, tuna Teketeza kila maroho ya delay kwa kanisa hili, kwa washirika watakatifu wako kila area.
Tunafuta laana zote kwa damu ya Yesu. Tunafuta laana zote kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Zile delay za aina zote tunaziangamiza, tunaziharibu na kuzileta kuzimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo.
Tuna cancel, tunaondoa, tunateketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto rako ya maosa orieko ya mao, ingilia kati, intervene kila situation, intervene.
Kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Na kwa damu ya mwana-kondoo na kwa moto, kwa moto tunateketeza kila delay, tunateketeza kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa jina la takatifu la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo tunateketeza roho zote za kucheleweshwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Umeshindwa rakalia kosia koye, you and our feet ukasika ya makare koye, ukasikia ukalamakosaya makoya maho. E Bwana, tukemee kushindwa, orekotoa mikono yako spiritual delay, tunakukemea sasa rakoye moho. Oh, we thank you. We thank you for victory.
Rikotaramandorobosaya, katika jina takatifu la Yesu Kristo.
Tunakushukuru kwa kuwa umetushindia. Oh, you are more than conqueror. God my King. Isaya Makosa. Kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Let's clap our hands for the Lord.
Haleluya. Tupige makofi.
You may be seated in the presence of the Lord.
Naweza kukaa katika uwepo wa Bwana.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Bwana Yesu.
We're going to hear the word of the Lord.
Tutaenda kusikia neno la Bwana.
I want to invite those of you who have joined us on Facebook.
Nataka kuwakaribisha wote ambao mmeungana nasi kutumia Facebook.
We love you.
Tunawapenda.
We thank God for you.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu.
Can we all clap our hands for the people who have joined us on Facebook and YouTube?
Tupige makofi kwa wale ambao wamejoin Facebook. Hallelujah, hallelujah.
The Lord bless you.
Bwana Yesu awabariki.
We have some technical challenges.
Tulikuwa tuna mahitilafu fulani fulani ya teknolojia.
We're going to get off the Facebook in a minute and then come back.
Tutatoka kwenye Facebook lakini tutarudi kidogo.
God bless you. Make sure you come back.
Tunaomba mrudi kabisa kwa.